Kampuni ya usafirishaji majini PMM Shipping Limited imezindua huduma ya kusafirisha makontena kupitia meli kubwa ya MV Mirembe Judith kutoka bandari ya Dar es Salaam kwenda maeneo mbalimbali ikiwemo visiwa vya Komoro, Mombasa nchini Kenya pamoja na Afrika ya Kusini. Ni ufunguzi wa meli kubwa ya MV Mirembe Judith yenye uwezo wa kubeba makontena 600 itakayotoa huduma ya kusafirisha makontena katika nchi mbalimbali ikiwemo Kenya na Afrika ya Kusini. Huduma hiyo ya kusafirisha makontena itatolewa na kampuni ya kizao ya usafirishaji majini PMM Shipping Limited. Mrisho Selemani Mrisho ni mkurugenzi wa bandari ya Dar es Salaam, akaeleza namna huduma hiyo itakavyosaidia kuondoa utegemezi wa bandari nyingine za nje kusafirisha makontena.
Leo tupo hapa kwa ajili ya tukio dogo lakini kubwa kibiashara. Tupo kwenye bandari ya Dar es Salaam kukaribisha meli hii inaitwa Mirembe Judith. Tunawashukuru sana wenzetu wa PMM. Tulikuwa nao na mazungumzo ya muda mrefu kidogo kuhusiana na ujio wa hii meli na hatimaye jana imeweza kuja. Kwa nini tunafanya tukio hili dogo? Watu lazima wafahamu kwamba tuna makasha au meli za makasha zile kubwa zinabeba mzigo zinaleta kwenye bandari ya Dar es Salaam. Sasa kwenye makasha hayo kuna makasha mengine wastani wa 1000 hadi 2000 yanapaswa kwenda Zanzibar. Kitaalam tunaita transshipment. Sasa yale unayapelekaje Zanzibar? Ndio kazi ya meli hii. Kwa hiyo makasha yanakuja kwenye bandari ya Dar es Salaam, alafu wateja wanaotaka kuyapeleka makasha hayo Zanzibar walikuwa na matatizo ya usafiri wa meli ndogo za kwenda Zanzibar. Sasa hii meli ni utatuzi wa changamoto za makasha yanayoenda Zanzibar. Sisi tunawashukuru sana. Na ukitizama kama nilivyosema, kwa mwezi unaweza ukawa na makasha 2000 na kuendelea. Sasa yanapoendelea kubaki hapa bila ya kupelekwa Zanzibar kwa wakati, gharama zile za kibiashara zinakuwa kubwa. Kwa hiyo tupo hapa, si jambo dogo, hili ni jambo kubwa, na tuna uwezo wa meli hii ni makasha 600 kwa trip, 600. Tunasema full container 300 na kitu na empty container ni hivyo hivyo. Kwa hiyo capacity yake ni kubwa, na hapa unajua ni karibu tu. Kwa hiyo itakuwa inafanya shunting hiyo ya kupeleka container na kurudisha zile empty. Kwetu sisi kama bandari ni faraja kubwa, na kwa wateja wetu tunaendelea kuwahamasisha. Mirembe Judith hiyo hapo tuitumie sasa.
Mimi naitwa Charles Cyprian Nikata kama wakala wa meli hii kwa jina la kampuni inayoitwa Express Chartering and Shipping Limited. Kwa hiyo ujio wa meli kwa utaratibu lazima iwe na mwenyeji ili atengeneze mazingira ya kuingia kwa meli hiyo kwenye ufanyaji wa kazi na mpaka hapo itakapoondoka. Kwa hiyo tuko hapa kuiwakilisha kampuni yetu na bandari yetu vile vile kwa kuitendea kazi meli yetu hii mpya ambayo imesajiliwa hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo kimsingi ni ugeni wetu sisi wote.
Katika PMM Group of Companies tunajihusisha na masuala ya shipping ambao ndo PMM Shipping inayosimamia uendeshaji wa meli hii. Tunajihusisha pia na masuala ya bandari kavu kupitia PMM ICD. Tunajihusisha na masuala ya transportation kupitia PMM Transportation. Lakini pia katika masuala ya ugomboaji wa mizigo kwa kampuni yetu ya Makijuro Clearing and Forwarding. Leo hii tumependa kujumuika na Watanzania wenzetu kufurahia jambo hili. Sisi kama PMM siku zote kauli mbiu yetu ni kuhakikisha tunatoa solution ya uhakika ya door to door katika shughuli nzima ya usafirishaji kwa njia ya maji. Tumeanza na meli hii ambayo ina uwezo wa kubeba makasha 600, lakini hatuishii hapa. Kufikia mwishoni mwa mwaka 2024 tuna meli nyingine mbili, moja ni kwa ajili ya bulk cargo na nyingine ni kwa ajili ya mafuta. Vyote hivyo ni kwa ajili ya kuhakikisha katika ukanda wa Afrika Mashariki hatuna shida wala changamoto yoyote katika usafirishaji wa njia ya maji. Lakini sambamba na hili, Sisi kama PMM tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Ni kupitia namna anavyojitoa kuwawezesha wawekezaji wa ndani ndio imetusukuma sisi PMM kufikia hapa tulipo. Bila yeye na serikali yake ambayo ni sikivu, tusingeweza kufikisha hii meli hapa. Tunashukuru pia uongozi wa bandari ya Dar es Salaam na Port Director kipekee kwa namna ambavyo ametupa ushirikiano mkubwa. Tulipoanza kuambia tunaleta meli, walikuwa wakitusumbua kila saa, hiyo meli iko wapi? Tuna mizigo inashuka Mombasa, tunataka ije Dar. Leo meli yetu imefunga hapa, na ndugu wa Tanzania, umbali wa kutoka Mombasa kwenda Zanzibar ni masaa 10 mpaka 12. Lakini umbali wa kutoka Dar Port kwenda Zanzibar ni masaa 3 tu. Kwa hiyo hatuoni sasa kwa nini waagizaji wa mizigo kutoka Zanzibar mizigo yao ishuke Mombasa, wakati tunao ruti fupi kutoka Dar es Salaam Port. Kuanzia sasa meli yetu inapatikana na hatutoi tu huduma kuishia Zanzibar, hata kama kuna mizigo ambayo inakwenda Durban, mizigo inaenda visiwa vya Komoro, meli yetu ipo kwa ajili ya kutoa huduma hiyo katika gharama nafuu za kuwainua Watanzania wote kwa ujumla. Karibuni sana PMM, mtapata end to end solution katika shughuli zote za usafirishaji.
Chapride.